Kwema lakini hawelekea wapi?
Nenda zangu kokota mpeta.
Kwenda kutampeta Mulhati.
Ndio. Naam.
Kwani wewe huku kwenda kukotampeta si wenda kwa ajili ya karafu?
Ndio.
Umo nini umo?
Karafuu hizo.
Basi haya, usikimbilie shangwe kiungoni. Kesa yapa hapa yungu sokoni. Tuliza peresha. Mulhati, mimi karafu nitakupa. Kama tutakubaliana, mimi nitakupa karafu hivi sasa upite hii.
Tutakubaliana kivipi?
Mulihati, usitake kama mtoto mdogo. Ulimwengu tuliona hususa hichi kipindi hichi tulicho nacho huku kwetu Pemba. Hapa ni mwendo wa mali kwa mali tu. Yaani nakupa karafu na wewe ndio hivyo malizia.
Mimi mali kwa mali sitaki. Kama unataka nipe karafuu nende zangu.
Sikiliza Mulhati. Message kwa furaha. Mkubalia. Lazima ujiachie achie na kikadeti vi Rashidi.
Ngevunyi. Kumbe hamuna adabu nye. Kongo hiyo si tabia nzuri. Hayo utamwambiaje umpe mali kwa mali?
Hatuna adabu vipi jamaa yangu, mbona nataka tupandia kichwani?
Mkongwe kama watakatoa toa kwa ajili ya Mungu, lakini usimwambie akupe mali kwa mali.
Sikiliza kichwa kibovu. Mie huyu ni mtoto wa dadangu, namwambia hivi, uko endako bondeni, jitahadhari na watu wa mali kwa mali.
Tena muntoka tumbo moja sasa, si wa dadako muntoka tumbo moja. Maana ni pale na kusikia mwambia mali kwa mali. Kwanza kankukatalia. Haja kukatalia kwanza? Kuna shawishi ndo kankubali. Sasa si vizuri, toa kwa ajili ya Mungu. Mungu ndiye atakaye kulipa. Huyu hana cha kukulipa. Mungu ndiye atakaye kulipa. Wasikia? Usiwe hivyo mkongwe. Na we mwanamke weje? Kwa hivyo ulivyo, nkia siasa upewe mali kwa mali ati. Maana kunjipaka wanja utasema ng'ombe la pevusha, kwa sababu ng'ombe akipevusha hungia rangi kama hiyo mule machoni. Sasa ni weje? Tena una jina zuri sasa Mulhati. Jirekebishe. Mkongwe kama watakampa, mpe tu, lakini usimwambie mali kwa mali.
Toka uzaliwe hujawahi kusema kwenti hata siku moja tukikalia na mie na wewe.
Ni kweli?
Lakini leo ushanisaidia pakubwa sana. Maana ulivyonisaidia ni sawa sawa na kuniona mie nataka ngia motoni, ukanivuta mbio mbio.
Ah, ilo nalijua. Na mena weye hatuna haja kuana na fito wakati nyumba ni hiyo hiyo moja mkongwe.
Kichwa kibovu, sikiliza. Kwani wajua kama mimi kule chuoni lifika alifafata.
Nalijua hilo.
Kwani mtu akitubu Mungu hampokelei?
Ah, akutakabalia kwa sababu asema niombeni meni wape. Sasa ukimwomba atakupa. Pezo karafu twenzetu.
Aitwaje? Shalisahau le jina le.
Mulhati.
Mulhat. Shika nenda.
Twenzetu.
Mama, chukua karafuu hivi kwa ajili ya Allah.
Haya. Haya wandasadasa vipi mkono?
Nampa hizo karafuu na ndasa vipi?
Mkongwe mwananke utakapondasa kama sinkeo, kile kiganja sasa naole kama takala moto.
Haya basi usiamalize ukanitia peresha.
Twenzetu bondeni mkongwe.
Twende.